Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Eh?
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Tena hapo hapo ulipofikia uishie. Maswala ya kukopa sitaki. Umeelewa eh? Kumbe nani? Mimi naongea na nani?
Nala.
Leo nitakuvuruga. Unajua nitakuvuruga? Upo. Kwanza hapa upati mpaka unipe hela yangu.
Kanipa.
Siku bila hela. Eh? Hela yangu nataka nakupa kingine. Bila hivyo hapa upati. Umenisikia?
Umependeza.
Wewe kuhusu, mimi nataka hela yangu. Unaona vizuri?
Kweli kikwekwerekwe.
Ndio mie babu wewe. Kwa hela yangu unanipa ama unipi?
Ah. Nafsiri.
Sasa kama unamsubiri kusaidie vipi? Ushazoea kukopa eh? Si ndio? Ushazoea kukopa? Ah, nipe hela yangu. Wewe kweli mzee langu. Wewe kweli mzee langu. Wewe katika kijiji hiki kwa kukopa wewe unaongoza. Sikia? Nipe hela yangu.
Kwa leo tajiri yangu ajaje?
Yule mlevi mwenzio?
Pombe kunoga tajiri wa kijiji.
Kwani nikuulize? Mimi hapa namdai pombe kunoga na kudai wewe?
Mimi
Ah, nipe hela yangu.
takupa.
Ah, nipe. Nitakuvua msuli wewe.
Ah.
Wewe. Mimi ndo kukokolekwe babu eh? Kijiji kizima nanifahamu upo. Tena usinichezee. Umeelewa vizuri? Nipe hela yangu. Lango nitakuzingua.
Uzee wote huu mwanangu.
Mimi unihusu. Hela yangu.
Mtoto hamna adabu kabisa nyie.
Ah! Adabu ya kukopa. Ulikopa tegemea nini? Nataka hela yangu.
Wewe hakuna matatizo. Unajua kwa pia haki ya Mungu ni kwekwe pombe yako unaweka sukari. Sukari haki ya Mungu.
Mimi macho shemeji yangu nakupenda.
Mimi nimekuja kuona kabisa wewe mzee wangu, wewe mnafiki.
Tena sana.
Mimi piga shuti na nakunywa pombe za kileo.
Nakushaka shemeji yangu umependeza.
Kwekwe!
Ndio.
Baba yangu. Wewe mzee wangu ukome kukopa kopa.
Nipe hela kwanza.
Hapa.
Leta hela mtumie baadaye.
Heshima ya suti utoe.
Babu wewe sisi tumefahamu mwenyewe mimi ni usu. Haya, asante.
Natoa mimi. Heshima ya suti ulipe madeni. Upo.
Mimi namshangaa huyu.
Hebu
Hamna change.
unalipa nyingine?
Hamna.
Wewe naye una visa.
Shemeji.
Wewe kwa Mungu akupasula ya kangozi ya kwako.
Hebu ni wewe una mada. Kwa shemeji yangu za siku nyingi.
Ayo siku safi. Na mimi nakuhakikishieni Mungu na mtume mwaka huu najenga ghorofa.
Yaani nina siku ya tatu sijakuona hapo. Ulienda wapi?
Mnywa pombe lazima aage na ahame vilabu. Ukola.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Eh?
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.